Kila mmoja atimize wajibu wake. Mimi sio injinia wa maji na haitotokea hata siku moja ni design mradi wa maji, haitotokea.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema ili kuleta mageuzi ya maji nchini na kutatua changamoto zinazokabili sekta hiyo ni muhimu kushirikisha wadau wa sekta binafsi. Jumaa Aweso amesema kuwa katika kipindi cha nyuma kabla ya kuanzishwa kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, eneo hilo la vijijini lilikuwa likiwatesa na kuwa kulikuwa na miradi kichefuchefu 177.
Kila mmoja atimize wajibu wake. Mimi sio injinia wa maji na haitotokea hata siku moja ni design mradi wa maji, haitotokea. Mi kazi yangu ni kuhamasisha, ni kucoordinate, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kama kocha, basi nilisema mimi ni kocha wa Simba Sports Club. Nataka niwaambie wizara yetu ya maji, pamoja na kazi kubwa na nzuri ambayo tumeifanya, lakini kuna maeneo hatufanyi vizuri. Na hili katibu mkuu, nataka nikuambie, ukipenda kusikia maneno mazuri, basi pia masikio yako uruhusu kusikia maneno ambayo hata hayatokufurahisha, yatakusaidia sana katika utendaji wa kazi. Niwaombe wadau wetu wa maendeleo, lakini niwaombe watendaji wa wizara yetu ya maji. Sisi kama watendaji wa wizara yetu ya maji tuna yetu wa kuambia development partner, tuna yetu wa kuambia wadau wetu wa maendeleo, kwa maana wakandarasi, kwa maana supplier, kwa maana consultants na wengine wote. Sisi tunayo. Unatamani kumwambia mkandarasi afanye kazi yenye viwango. Unatamani kumwambia mkandarasi kazi ambayo uliompa iwe yenye matokeo. Unatamani kumwambia mkandarasi asifanye ubabaishaji wa aina yoyote. Haya ndio matamanio. Unatamani kumwambia supplier akuletee vifaa kwa wakati. Haya ndio matamanio, ili wewe mradi wako uweze kufanya kwa dhati kabisa. Nikuombe sana katibu mkuu. Vivyo hivyo, kwa kuwa wewe una matamanio ya kuwaambia wakandarasi na wadau wetu wa maendeleo, basi na wao wana yao ya kutuambia. Tuwape nafasi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.